Kama binadamu tumetoka sehemu moja, basi kwa nini kuna utofauti mkubwa hasa kwenye rangi na maumbile? Kuna nadharia nyingi ambazo zimejaribu kuelezea asili ya binadamu, lakini ni kwamba bado kuna vitu vimefichika sana hata sisi tusiweze kuvifahamu. Hapa ukikumbuka Bwana MJ, ni kitu cha kukumbuka ni kwamba tofauti na watu wa Asia, sehemu kubwa ya historia ya Afrika na watu weusi imeandikwa na wazungu. Nadhani hilo wengi wanalitambua. Yaani Uchina, India, Uarabu, Uajemi pamoja na mashariki ya mahali waliandika historia na falsafa ambazo zipo hai huko kwao mpaka leo hii. Hasa hasa jamii ya Waarabu na Wazayuni wamekuta sehemu kubwa ya historia yao ikitunzwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu dini za Ukristo na Uislamu ambazo ndizo kubwa hapa duniani zimeanzia huko kwao. Hebu endelea hapo Bwana MJ, tuangalie ni nini kilichoko huko nyuma ya pazia.
Asante sana ndugu HMG. Lakini ukija hapa kwetu Afrika, historia kubwa iliyopo ni ile baada ya ukoloni ambayo inamweka Mwafrika kama kiumbe asiye na mchango wowote ule katika dunia hii ya leo. Na hata wasomi mashuhuri wenye asili ya Kiafrika kama Cheikh Anta Diop, Ivan Van Sertima, Frantz Fanon, Rudolf Windows, Simi Wandba, John Craig na John Franklin na Walter Rodney walipojaribu kuchapisha maandiko yao kuhusu mtu mweusi katika historia ya leo na ile kabla ya ukoloni, walipingwa. Walipingwa na wazungu, lakini kibaya zaidi walipingwa na watu weusi ambao wanaamini kwamba hawa wasomi wanataka kupotosha ukweli ili tu wawafanye Waafrika wajisikie vizuri, politically correct history. Mpaka sasa kuna nadharia kubwa hapa duniani ambazo zimetawala historia ya dunia, lakini bado na zenyewe hazina mashiko na hazitoi majibu stahiki yenye kutosheleza.
Lakini sasa tukimulika nadharia ya kwanza ni kwamba mtu mweusi ndiye mjenzi mkubwa wa ustaarabu hapa duniani. Asili ya majina jamii za watu ndani ya nadharia hii, kuna maneno ambayo nitayatumia hapa ili kuweka mambo sawa na kutowachanganya wasikilizaji wetu hapa, nitaelezea chimbuko lake katika historia. Sasa ndugu MJ, ni kwamba jambo muhimu kabisa kukumbuka ama la kukumbuka ni kwamba majina mengi ya sehemu ama taifa ama jamii ya watu fulani mara nyingi hutokana na asili ya neno ama eneo lile, kama tabia nchi, jina la baba wa jamii au ile au mtu aliyekaa katika eneo ama eneo husika. Mfano, taifa la Israeli limetokana na Yakobo ambaye anaaminika kuwa ndiye baba wa jamii ya Waebrania. Au neno Ethiopia, wanahistoria kama vile Herodotus wa Ugiriki wa mwaka wa 484 mpaka 425 KK na Flavius Josephus wa Rumi wa mwaka wa 37 mpaka 100 BK walitumia kutoka kwenye lugha ya Kigiriki Ethiopos ambalo linamaanisha mtu ambaye ngozi yake imeungua na jua. Hivyo basi nchi ya Ethiopia ambayo zamani iliitwa Abyssinia imelichukua neno ambalo linaelezea sifa ya watu wanaokaa nchi hiyo. Au bara la Ulaya ambalo ni Europe limetokana na jina ambalo linaelezea sifa ya eneo ambalo linahusishwa na mwanamke Europa, ambaye kwa lugha ya Kigiriki jina lake lina neno Euros na Ops, Op, Lop, ambapo Euros linamaanisha pana na Ops ama Op ama Lopt linamaanisha sura au uso. Hivyo Ulaya maana yake uso mpana, kwa sababu Wagiriki pamoja na watu wa zamani waliamini eneo kubwa sana. Yaani ndio hivyo ilivyokuwa Bwana MJ katika nadharia mbalimbali.
Ndugu HMG, neno Afrika limegubikwa na utata mwingi kama ambavyo historia ya watu wake ilivyogubikwa na utata. Mpaka sasa watu tofauti wamejaribu kuelezea chanzo chake, kila mtu akivutia kwake. Baadhi ya wasomi wameelezea neno Afrika lilitokea baada ya jemedari wa jeshi la Rumi aitwaye Scipio Africanus ambaye alishinda vita dhidi ya ufalme wa Kasago ama Carthage mnamo mwaka 146 KK, ambapo dola la Kasago lilikuwepo sehemu ambapo ipo Tunisia leo. Hivyo basi Afrika likapewa jina hilo la huyo jemedari. Wengine wakasema neno la Afrika asili yake ni Kigiriki, ambapo neno Afrike linalomaanisha baridi ndiyo asili yake. Wengine wakasema neno la Kilatini Afrika linalomaanisha hali ya jua kali ndiyo asili yake. Mwanahistoria wa Kigiriki Leo Africanus alisema Afrika asili yake ni neno Afrike linalomaanisha sehemu yenye baridi kali na ya kutisha. Lakini wasomi wengi wanadai kwamba neno Afrika asili yake ni lugha mbili za Kifonike na Kilatini.
Katika lugha ya Kifonike ambayo ilikuwa ni ya watu waliojenga Kasago, neno Afri kwao lilikuwa ni vumbi na neno ika limetoholewa kwenye lugha ya Kilatini kumaanisha ardhi, nchi. Hivyo basi neno Afrika linamaanisha nchi ama ardhi yenye vumbi. Bwana HMG.
Vile vile Bwana MJN, ni kwamba hata neno Uarabu nalo lina asili pana katika muktadha wake. Kwanza ni kwamba kwanza kabisa wanahistoria manguli wanalihusisha na maneno ya majigambo ya dola la Kiashuru Asiria yaliyoandikwa mwaka wa 853 KK. Ipo hivi ni kwamba hili lilitokana na kitendo cha mfalme Shalmanasi kumpiga kivita moja ya machifu wake walioasi. Kwa hivyo Bwana MJN, ni kwamba jina la huyu chifu ni Gidiba Mwarabi. Kwa maana hiyo ni kwamba wanahistoria wengi walitumia kuwaelezea watu wa Shamu ambao walikaa katika ghuba ya Uarabu. Lakini kwamba wanahistoria kwa upande mwingine wanahusisha neno Arabu na lugha za watu wa Mashariki ya Kati, hasa hasa Waebrania, ambapo zilielezea sifa za neno na watu wenyewe. Kwa maana hivyo Bwana MJN, ni kwamba neno Kiebrania Aravi linamaanisha jangwa, ambapo zaidi zaidi kuna lugha zinaoelezea zaidi kama watu wanaohamahama au wafanyabiashara. Bwana MJN, ukisoma kwenye Biblia kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 17 mpaka 11 utaona kwa mara kwanza linatumika kuelezea Waarabu kama jamii ya wafugaji, lakini kwa sababu sehemu kubwa ya elimu ya dunia leo imepata ushawishi kutoka kwa nchi za Kigiriki, basi wanafalsafa na wanahistoria wa Kigiriki walitumia neno Uarabuni kuelezea sehemu ya rasi ya Uarabu pamoja na nchi kama Misri. Ndivyo ilivyokuwa Bwana MJN kwa neno Arabia.
Asante ndugu HMG. Pia neno Ethiopia Wagiriki wamelitoa kwenye neno lao Ethiopos, ambalo iso linamaanisha na ungua na neno opsi linamaanisha uso. Hivyo Ethiopia ni mtu aliyeungua uso, kwa maana nyingine ni mtu mweusi. Na katika historia ya kale watu walioandika sana kama Herodotus, Apollodorus, Marcellinus na Josephus wanasema kuwa watu weusi walikaa Mashariki ya Kati, Misri na Sudani, Ethiopia, visiwa vya bahari ya Mediterania na Afrika Kaskazini. Haya yote yalizungumzwa na wanahistoria katika kikao cha UNESCO ambapo tamati haikufikiwa, japo kwenye Biblia kitabu cha Yeremia 13:23 Mungu aliuliza kwamba je, Mkushi Ethiopia anaweza kubadili rangi yake ya mwili? Hili linathibitisha kwamba katika historia kulikuwa na watu weusi na walikuwa wana mchango mkubwa sana kwenye dunia. Herodotus katika maandishi yake aliwaelezea wanaume weusi Ethiopians kama watu warefu, wazuri wa sura na wenye nywele ngumu. Lakini leo kuna nchi ya Ethiopia ambayo watu wake wamejiita hivyo kutokana na mandhari ya kihistoria. Karibu ndugu HMG ili uendeleze mjadala wetu.
Ni kweli Bwana MJN, lakini kwamba si hivyo tu, ni kwamba hata neno Misri katika historia linaonyesha kutumika kimakosa. Kwanza katika dunia ya kale wa Misri waliita nchi yao Kemeti, ambalo lilimaanisha ardhi nyeusi ya mto Naili na pia eneo la watu weusi. Mwanahistoria Flavius Josephus ndiye alielezea historia ya Malkia wa Sheba ambaye alienda kumtembelea Mfalme Suleiman. Huyu malkia wengi wanamuita Makeda, lakini pia katika lugha Amhara kuna kumbukumbu inayotoa jina lake jingine kama Bilkis. Daktari wa historia Windsor Rudolph anasema wafalme wengi japo sio wote walikuwa na majina zaidi ya moja. Mfano, Mfalme Suleiman alipewa jina Yededia alipozaliwa, lakini alipokuwa mkubwa aliapishwa kama Suleiman. Au mtoto wa Mfalme Suleiman Meneliki wa kwanza alivyokwenda kuapishwa Yerusalemu alipewa jina Daudi kama babu yake. Hivyo isichanganye mtu kama Josephus alitumia Makeda na wengine wakamuita Bilkisi. Ndivyo ilivyokuwa Bwana MJN.
Asante ndugu HMG. Tukirudi kwenye neno Misri, Wagiriki walilichanganya na jina la mji mkuu wa kibiashara Misri kipindi hicho ulioitwa Thebes, ambapo jina lake la pili uliitwa Aegyptos. Hivyo wafanyabiashara wengi waliuita Aegyptos na hivyo jina likakaa hadi kuitwa Egypt. Mfano wa haya mambo hata leo hii upo katika historia ya Tanganyika. Hatujawahi kuwa na kabila la Wahehe, lakini kutokana na Wajerumani kukosea, kabila la Wahehe likazaliwa. Mpaka leo hii lipo, au sehemu kama Tosamaganga mkoani Iringa.
kutokana na makosa ya wageni kuandika kile walichokisikia wenyeji wakisema. Hivyo dola la kale la Misri liliitwa Kemeti, nchi ya Naili nyeusi au nchi ya watu weusi. Muhimu kujifunza kitu muhimu kwamba katika historia sio kila mtu ambaye alikuwa ni Mwarabu alikuwa ni Mwarabu mweupe, na pia sio kila Mwafrika alikaa hapa Afrika. Tukifika huko mbele tutaona jinsi ambavyo kulikuwa na muingiliano mkubwa katika hivi vizazi. Mfano mzuri ni kwamba Misri ya leo hii sio Misri ya zamani, kwa sababu imetawaliwa na watu wengi tofauti kwa vizazi vingi. Daktari Ivan Van Sertima anasema kwamba kama ilivyo leo Marekani ambayo ilikuwa nchi ya Wahindi wekundu, ndivyo ilivyo leo Misri, kwamba wenyeji ambao ni Wahindi wekundu ni wachache kuliko wahamiaji kutoka barani Ulaya. Hivyo naomba tuvumiliane, maana mwishowe nitaweka kila kitabu nilichokisoma na kukifanyia kazi, ili wanaopenda kusoma wapitie wenyewe na wachambue kipi ni kweli na kipi sio ukweli. Tutakuja kuelezea katika makala ijayo, nikiwa mimi na ndugu yangu hapa HMG,